Na kabisa na siku nyingine tena tunakutana na Dr. Abu Awadhi katika mwendelezo wa taaluma zake mbalimbali ambazo msikilizaji wanatufahamisha juu ya namna bora ya kuzilea afya zetu, lakini juu ya kuondosha imani potofu kwamba kila unachokiona labda ukienda hospitali maradhi yamepimwa hayaonekani, basi ukasema tayari kwamba nimesharogwa. Anasema hapana, maradhi yanakuwa na tabia mbalimbali. Muda mwingine inaweza kuwa ni maradhi ya kawaida, lakini yakashindikana kuonekana kutokana na tabia zake. Hivyo kuna haja ya kuona kwamba lazima unapatiwa taaluma iliyo sahihi ili kuona kwamba unapofanya tiba unafanya tiba katika utaratibu ulio sahihi na sehemu zilizo sahihi pia, na kuepukana na imani zile ambazo kwa namna moja ama nyingine leo zimezua uhasama mkubwa katika familia na kwenye jamii pia. Tupo naye Dr. Abu Awadhi na tumpe fursa moja kwa moja atusalimie baada ya kuagana naye tokea siku ya Jumatano, na tunakutana katika Jumatano nyingine tena kabisa. Dr. Abu Awadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki, habari za jijini Dar es Salaam bila shaka.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, wiki imemalizika na imekuja wiki nyingine kuonyesha kwamba ule muda wetu wa kuishi pia umepungua kwa kiasi hicho ambacho toka tumekutana mpaka leo.
Naam.
Dar es Salaam ni njema, alhamdulillah. Tunamshukuru Allah pia. Leo ni siku nyingine na bila shaka tutazungumza mengine, ingawa hayatoki sana pale ambapo tulikotoka.
Naam.
Nimekuwa nikizungumzia bado habari ya afya zetu, na hizi ndio maudhui zangu za siku hadi siku. Nimekuwa nikizungumzia utabibu, namna ya kuweza kutatua changamoto, lakini pia nimekuwa nikizungumzia ufasaha katika kuyaendea mambo pamoja na umakini kwa kuyaendea mambo yanayohusiana na afya. Afya ni tunu kama wanavyosema, ni zawadi ambayo mja amepewa, na pale inapomponyoka zawadi hii ndipo atajua thamani ya zawadi yake hiyo.
Naam.
Watu wengi unaweza tukawa hatujui thamani ya kile ulichonacho kwa sababu hakijawahi kukutoka.
Naam.
Anaweza ukamkuta mtu anazungumza maneno ya jeuri kwa sababu amepewa sauti, amepewa kinywa cha kusema, pumzi pia anatumia. Unapozungumza umetumia vitu vingi kwa wakati mmoja, umetumia oxygen, umetumia nguvu ile ya utendaji wa hivyo unavyotumia, sauti imetumika ambayo pia iko katika maumbile aliyoumba Allah, kwa maana kwamba kimojawapo kinaweza kiwepo kingine kisiwepo. Kuna mtu oxygen anayo nzuri tu lakini hawezi kutoa sauti.
Naam.
Kuna mtu anaweza kutoa sauti lakini hana oksijeni ya kuingia na inayoweza kupenya vizuri na kuingia ndani ya matumizi yake. Kwa hiyo ikamfanya sauti inataka aseme lakini haikubali kwa sababu upumuaji na uko chini. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvitizame pale ambapo tunataka kuyatathmini mambo, hata pale unataka kuleta jeuri na kiburi mbele ya Allah, basi unaweza ukaogopa baada ya kuyatathmini hayo.
Naam. Naam.
Nasema siku zote katika maudhui zetu kwamba si kila ugonjwa unahitaji dawa, na kama Jangozi iliyotangulia hapo ilivyosema kwamba si kila ugonjwa unahitaji dawa, wakati mwingine ni mwili umepata mapungufu.
Naam.
Unajua sisi tulivyoumbwa tuna mahusiano mazuri na vile tunavyovila. Allah anasema khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah amewaumbieni vyote vilivyomo ardhini, na hakuviumba hivi bure bure isipokuwa yako mazingatio ndani yake.
Naam.
Kuna wakati fulani baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa vipatikane ndani ya mwili wako havikupatikana kwa sababu mbalimbali. Inawezekana matumizi yako mabaya ya vyakula, hupati baadhi ya vyakula ambavyo ulitakiwa upate kutokana ama na mifumo ya maisha au mazingira yaliyokuzunguka, jambo ambalo linaweza ikasababisha ukosekanaji wa hicho ulichokikosa kwa muda mrefu, ukasababisha mwili ukabadilika na ukawa unaonyesha sura ambayo hukuizoea.
Naam.
Na hapo ndipo utajiona kwamba mimi ninaumwa. Utajihisi unaumwa, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu umeacha muda mrefu kutumia moja ya kirutubisho ambacho kilikuwa kinatakiwa kikave hiyo nafasi ambayo inasababisha ujihisi hivyo.
Mhm. Naam.
Sasa kwa sababu kimekuwa hicho hukipati kwa muda mrefu, mwili umepungukiwa na hicho, haukupungukiwa na dawa, umepungukiwa na hicho ulichokikosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ina maana ili mwili urudi mahala pake, sio kwenda kununua dawa za maumivu, sio dawa za nini. Maana yake utafute ninaweza kupataje kurejesha kile kilichopungua ndani ya mwili wangu ili mwili urudi sawa. Kwa maana kwamba hapa ndo tunasema una utumiaji wa vyakula, utumiaji wa matunda, utumiaji wa mboga mboga, utumiaji wa hiki na kile ambavyo vinasababisha kurudi kwa vile ambavyo vinakuwa vimekosekana katika mwili, ambavyo pia vinasababisha shida katika mwili.
Naam.
Kuna watu wamekuwa wakiuliza jambo ambalo pia nataka ni leo niliguse.
Naam.
Watu wamekuwa wakiuliza swala la mahusiano ya kindoa, kwamba kuna hali ya kukosekana mahusiano ya kindoa, kwa maana ama mke akawa na mapungufu hayo au mume akawa na mapungufu hayo.
Mhm. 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 Mhm.
Matokeo yake ikawa sasa wale watu wanaishi kwa unyonge fulani, kwa sababu ya kuhisi kwamba kila mmoja yale ambaye aliyepungukiwa na hilo anaona kwamba mimi ndio nina shida na pengine ni pengo katika ndoa yetu.
Naam. Mhm.
Na yule ambaye yeye hana hayo mapungufu, wakati mwingine huhisi kwamba nimeingia katika tatizo, kwa sababu huyu ndiye ingia kwake hawezi kufika pale ambapo mimi nitaithamini ndoa yangu.
Mhm. Naam.
Sasa matokeo yake zinaweza zikayumba ndoa. Ili hilo lisitokee, mtu anatafuta mbinu yoyote kuhakikisha kwamba anarudisha ile hali yake ili aweze kukabili ndoa yake.
Mhm. Mhm.
Na hapa ndio watu huingia katika majanga mengi sana. Nimewahi kusema kwamba sasa hivi kumekuwa na uuzaji, usambazaji wa madawa ambayo yanaambiwa haya ni kwa ajili ya furaha za nyumba zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya nini.
Mhm. Mhm.
Yamekuwa ni mengi mno. Hatujui kwamba inawezekana kuna ukweli, lakini kuna wakati mwingine kuna madhara. Na mimi ninalijua zaidi, japokuwa ukweli upo, lakini madhara pia nayajua yako mengi sana, kwa sababu ambazo nimewahi kuzizungumza na leo nazizungumza tena japo kwa mukhtasari, kwamba tatizo lolote linakuwa na chanzo.
Mhm. Mhm.
Huwezi kulitibu tatizo bila kudadisi chanzo cha tatizo.
Naam.
Wakati mwingine unaweza ukalazimisha mtu kutatua tatizo katika mfumo ambao unatibu chanzo ambacho sicho kilicholeta shida, wakati chanzo chenye kuleta shida kipo na kinaendelea kuwa na shida yake.
Mhm.
Na hili ni tatizo katika matatizo ambayo yanakabili jamii. Katika tatizo hili la kindoa hili, kuna wakati mwingine watu wanapungukiwa na uwezo wa kukabili ndoa zao kwa sababu ama wana maradhi ambayo kwa asili yake yanasababisha hiyo hali iwepo, na si kwamba hilo tatizo la ndoa ndiyo tatizo.
Mhm.
Tatizo ni hayo maradhi ambayo yanasababisha mwili upungukiwe na virutubisho maalum ambavyo vinasababisha utendaji wa mwili uweze kutatua au kupambana na changamoto hiyo.
Mhm.
Sasa mtu anapokuwa na kesi au matatizo ya design hii, maana yake ili apate ufumbuzi wa tatizo hili la kindoa, hakutakiwa kwenda kununua dawa za kuongeza sio uwezo wa kindoa, uwezo wa kukabiliana na mke au kukabiliana, hakutakiwa kutumia hizo dawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alitakiwa atafute ufumbuzi wa hili tatizo ambalo limesababisha kuathiri mfumo wa ndoa yake. Kwa maana kama ana tatizo la sukari ambayo mara nyingi inapokuwa nyingi katika damu inaathiri mpaka mfumo wa utendaji wa ndoa yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo alichotakiwa kufanya ni kuangalia namna gani atatatua tatizo la insulin, tatizo la mfumo, athari ya sukari ambayo inakuwa nyingi kwenye damu, atatue.
Mhm.
Akilitatua hili, kule sio kubovu, kuzima kule.
Mhm.
Kwa hiyo automatically kule kutafanya kazi. Yani usilazimishe maji yatoke katika mfereji wakati huko Yanakotokea maji ndiko ambapo maji hayaji.
Mhm.
Hilo pipe linalopeleka maji kule limekatwa au limekatika kuanzia huko.
Mhm.
Sasa hapo ukilazimisha yatoke itakuwa ngumu. Nenda kule kazibe kule, tengeneza kule, kisha maji yenyewe yatakuja huko yatatoka.
Tengeneza huko. Mhm. Mhm.
Kwa hili ni tatizo ambalo wengi wamekuwa linawakabili, na kwa sababu hii watu wamekuwa wakiingia katika madhara, kwa sababu mfumo ni mzima, anatumia dawa za kwenda kutatua tatizo la kwenye mfumo wake wa uzazi.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu mfumo ulikuwa mzima, alafu umepandikizwa tena na midawa mingine, ndio pale inapokwenda sasa una overload mfumo wako wa kindoa.
Mhm. Mhm.
Unapo overload ukawa umezidiwa, utajihisi kama kuna kitu umeweza, lakini ujue baada ya muda utakuwa umeathirika, kwa sababu umepewa kitu sio mahala pake.
Mhm. Mhm.
Kwa utakwenda utaathirika sasa kwa zile dawa, kwa yale kama ni makemikali, kama ni mamiti shamba uliokula, itakwenda itakudhuru. Sasa ikikudhuru itafika mahali hata ukinywa hizo ulizokuwa unazinywa pia utakuta hazitatui, kwa sababu umeudhuru mfumo wako kwa kudhania we una tatizo hilo, ilhali si tatizo.
Mhm. Mhm.
Hilo la kwanza. Jambo la pili, kuna watu ambao wamejidhania kwamba wana tatizo la maisha ya ndoa zao, kwa maana mifumo ya kukutana wenyewe wana lugha zao wanaziita baina ya mke na mume, lakini wakati mwingine changamoto ipo katika mahusiano.
Mhm. Mhm.
Bwana, nilikupokuwa mwanzo nilikuwa vizuri sana, lakini naona sasa hivi siko vizuri,
Naam. Mhm. Nikienda kwa huyu niko vizuri, lakini nikienda kwa huyu. Mhm.
huko siko sawa. Tizama vizuri, kuna kitu. Tatizo sio mfumo wa ndoa, sio tatizo la mahusiano ya kindoa. Tatizo ni tatizo la mahusiano ya kifamilia baina ya mke na mume.
Mhm. Mhm.
Kuna athari za kisaikolojia ambazo zimetokea ndani ya mahusiano yenu.
Mhm.
Ama mume ana ukorofi, ama mke ana ukorofi, ama mmezoeana sana, ama kuna vitu ambavyo vimesababisha alimradi ubongo umeshindwa kuchukua ule uhalisia wa yule unayemuona kama mwenza na kumtafsiri katika moyo wako kama mtu mwenye thamani katika kiwango hicho cha kuweza kufikia ushirikiano wa kindoa.
Mhm. Mhm. Unaposema Dr. Abu Awadh mmezoeana sana, unamaanisha nini? Tupaeke sawa hapa. Mhm.
Naam, kuna kuzoeana ambako bado kunaleta thamani na kuna kuzoeana ambapo kunashusha thamani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana watu wanaishi katika ndoa alafu inafikia kipindi hakuna hali ya kujali vile walivyokuwa wakivijali mwanzo, ambavyo vilikuwa vikinogesha na kuleta thamani ya mahusiano yao.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa ninapenda nikienda nikirudi naleta pipi nampa mke wangu.
Mhm.
Mke wangu anachukua pipi anafurahi.
Mhm.
Tunacheka, tunafurahi, anakula pipi, ana moyo unakuwa umetakata mweupe.
Mhm. Mhm.
Na mimi vile ninavyomuona mke wangu akifurahi na pipi, basi na moyo wangu unakuwa unaburudika kwamba nimeleta kitu ambacho kimemfurahisha mwenzangu.
Mhm. Mhm.
Sasa mwili unapata ushawishi kutokana na ile furaha.
Mhm.
Ubongo na tafsiri ushawishi uliopatikana kutokana na furaha.
Mhm.
Na hapa ndio yanakwenda yanapatikana mafanikio ya makutano baina ya wawili hawa.
Mhm.
Lakini tunakwenda nafika mahala, sio muhimu tena, tushazoeana tena, ile pipi hailetwi tena.
Mhm. Naam.
Na ikitokea nimeileta, yule aliyepokea na yeye anachukulia ya kawaida, tushazoea za nini tena, haithamini tena.
Sinaletewa kila siku. Mhm.
Ile hali ya huyu anayetoa kuwa hatoi tena, au yule anayepewa hathamini tena alichopewa, ile furaha ya kupokea na kutoa imepotea, imekwenda kuathiri ubongo katika kiwango ambacho hakitengenezi tena tafsiri ya za kimahusiano za kindani, ile inferior, kwamba ndani ya nyoyo zenu kuna kitu kinatakiwa kitengenezeke ili kitengeneze ule muunganiko.
Mhm. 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 Mhm.
Hakitengenezeki kwa sababu ya kukata kitu ambacho kilikuwa kikiunganisha furaha, baina ya wawili. Sasa hawa itafika mahala hata wakae wiki, mwezi, hakuna ambaye anahisi kwamba anahitajiwa kwa mwenzake, kwa sababu ya ile athari ambayo iliyokuwa ikiwaunga imeondoka.
Mhm. Mhm.
Sasa wamekuwa ni watu wa kawaida baina yao.
Mhm.
Mtu huyu ambaye ameathirika katika mfumo huu, hata anaweza kalalamika, unajua tukikaa huku hakiwi hakiwi.
Mhm.
Alafu ikatokea kukaingia ingizo jipya, kaingia kama ni mke mpya na hasa ndio inavyokuwa, maanake hakuwezi kuwa na mume mpya ndani ya ndoa moja, ila kunaweza kuwa na mke mpya.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Ikawa sasa huyu mwanaume ambaye huku alikuwa haoni kuna hali yoyote mabadiliko, anaona kama mambo yameharibika, lakini akifika kule anakuta mbona mambo kama nilivyokuwa mwanzo, mbona na ile furaha yangu kama nilivyokuwa mwanzo mimi, lakini huko mbona hakuna.
Mhm.
Anaanza kuleta zile dhana kwamba hapana, inawezekana kuna jambo. Na mara nyingi mashetani nao hupamba hili jambo, ukasikia inawezekana huyu mwenzako kakufanyia, kwa nini wakija kwako hawi, akienda kwa mwenzako anakuwa. Mara nyingi shetani analipamba, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kuna mapungufu ya kimahusiano ambayo yamezaliwa, ama yamezalishwa na mume au yamezalishwa na mke, kiasi cha kuathiri utendaji na tafsiri ambazo zinasababisha zile sensa za mwili ziweze kufanya kazi. Hili ni katika jambo ambalo pia nimependelea nilizungumze kwamba wanandoa kukimbilia kula madawa haya ya kuongeza haya kunaweza kukawa sababu ya kuzidi kuiua ndoa yako. Kwa maana kuiua ndoa, kwa maana kwamba sio yule nayo tu, hata utakayemchukua unaweza ukasababisha sasa ikafika mahala sasa hata ukienda kwa mwingine pia hakiwi, kwa sababu sasa sio tena tatizo la kisaikolojia, linakwenda mpaka kuwa tatizo halisi, kwa sababu mfumo umeuharibu kwa kula haya madawa, haya makemikali au mamiti shamba ambayo umeyadhania kwamba yanaweza kuamsha hali yako, na kweli yakakupa matumaini ya mwanzo, lakini baada ya muda ile athari ikaudhuru mfumo, kwa sababu uli overwork, uli overload, ulibebesha mzigo mkubwa kuliko uwezo wa maumbile ya hali yako ya vitendea kazi vyako vya kindoa, kwa sababu ulikwenda kutumia dawa ambazo hazikuwa zinahitajika.
Mhm. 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 Mhm.
Kumbe wewe ulikuwa unatakiwa nini? Wewe ulikuwa unatakiwa ufanyiwe counseling, uende ukafanyiwe ushauri nasaha, urejeshe vile vitenda kazi ambavyo vilikuwa vinawaunganisha virudi tena.
Mhm. Mhm.
Automatically mwili wako ungerudi. Kulikuwa hakuna haja wewe ya kwenda kutafuta midawa ya kuongeza nguvu.
Mhm.
Ndio maana sisi tumetengeneza bidhaa moja inaitwa B-Wax.
Naam.
B-Wax ni bidhaa ambayo inapandisha thamani sana ya ndoa.
Mhm.
Lakini inapandishaje? Inapandisha baada ya mtumiaji kuitumia, inamtengenezea mabadiliko fulani katika utendaji wake wa tendo la ndoa, awe anapata yani kitu tofauti na kile alichokuwa anakipata kabla.
Mhm.
Kwa maana kinatengeneza mfumo wa via vya uzazi kuwa kutengenezeka, kuleta ile hamasa, kama ile joto lilipungua kidogo kwa sababu ya ile unyonge na nini, kama inaamsha zile hali, kuleta hali ambayo, na unajua kuna kitu kimoja, kunapokuwa hakuna mchakato mzuri wa kutengeneza hisia katika ubongo, hisia zinazokwenda katika maumbile ya via vya uzazi au sehemu za uzazi, kunasababisha hasa upande wa wanawake, anaweza akajikuta kwamba sasa hata hana uzalishaji ambao unaweza kumsaidia kuweza kuliunga mkono jambo lile la kindoa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa anapokosa ile hali, ina maana likifanyika jambo lile kwa kulazimisha, anapata vitu ambavyo tunaita ni scratches, mikatiko.
Mhm. Naam.
Ikitokea hiyo hali, inasababisha madhara sasa ya kulihisi kama jambo lile ni adhabu.
Mhm.
Itakwenda katika hali hiyo, itakwenda mpaka itafika mahali tena hata likitajwa tu yeye tayari anahisi naingia katika adhabu.
Kwa hiyo hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Na mume akiona kila nikienda huku naona hakuna ushirikiano wote, naona shida tu, naona nini, naye anaathirika kisaikolojia. Sasa ile hamasa ya kwenda kwa mume mkewe nayo pia inashuka. Lakini akienda huko kutembea, wakikuta pengine ana mke wake wa pili kuna nini, mambo sawa, lakini hapa hayakai sawa.
Mhm.
Sasa ile Bwax inachofanya inatengeneza kwamba huyu hata kama ameshindwa kujitengenezea mwenyewe ule mfumo wa kumsaidia kusapoti jambo hili la kindoa, basi ile inasaidia yenyewe kumfanya awe kama vile amezalisha zile hali ambazo zimeweza kumsaidia kufanya tendo la ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa jambo ambalo sasa atajikuta badala ya kuhisi dhiki anajisi furaha.
Mhm. Mhm.
Ile furaha endapo itaendelezwa itaendelezwa, atajikuta mwili wenyewe sasa unatamani kulipata lile jambo, jambo ambalo sasa ile tamaa ya kuhisi kutaka kulipata jambo, maana sasa yeye mwenyewe sasa anaanza kuzalisha yale mapungufu ambayo yalikuwa yamepotea, yanajirejesha yenyewe automatically.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu unajikuta kwamba kama anakuwa kama amefanyika mpya katika jambo hili la ndoa.
Mhm. Mhm. Amekuwa mpya.
Unaona, anakuwa kama amekuwa mpya katika jambo.
Mhm.
Kwa hiyo utaona Bwax, mashallah, kuna wengine wanakuambia mimi siwezi kuisahau hii.
Mhm.
Kila mtu na lake. Lakini kuna watu kwa sababu hii alhamdulillah ndio zimerudi, lakini kilichosababisha ni kama hivi kwamba imetengeneza mfumo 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 mpaka mtu akajikuta sasa anafurahi kuingia katika jambo la ndoa yake.
Mhm.
Hili ni kundi ambalo nimelizungumzia, lakini kuna kundi la tatu, nadhani niliyazungumza mawili. Kundi la tatu la wale ambao wanajihisi kwamba ni wana kasoro katika mifumo yao ya ndoa, ni wale watu ambao wameathirika na pengine mambo kama pornography, utizamaji, usikilizaji na kufuatilia sana hadithi na mambo yanayohusiana na mahusiano ya kindoa katika mifumo ya kama sasa katika teknolojia, katika mifumo ya mitandao hii ya kijamii, kwamba mtu anaingia anaangalia yale, na wengine wameweka katika majumba yao, anaangalia yale.
Mhm.
Sasa inakwenda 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 mpaka ubongo unaathirika na kuona lile ni jambo la kawaida.
Naam.
Sasa ikishafikia ubongo unaona ni jambo la kawaida, via vya uzazi havijaathirika, via vya uzazi ni vizima, mifumo yako ya kiume ya kike ni mizima, umeathirika ubongo. Ubongo ndio uliathirika kwa kile kitendo cha kuangalia kuangalia kuangalia, kusikiliza kuangalia, unatizama unasikiliza, ubongo umefika mahala sasa hauthamini tena kile. Ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa na hamu sana ya kula wali, afu ikafika mahali sasa una wali umeweka ndani, unapikwa asubuhi, unapikwa mchana, unapikwa usiku, asubuhi mchana usiku, asubuhi mchana usiku, asubuhi, inafika mahali hata ukipikwa tena hauna thamani, kwa sababu ushakuwa tena una kifu tena manake hata lile sembe pengine ulikuwa ulipendi, sasa unajikuta unalitamani sembe, hutaki tena wali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa sababu ya ule mfumo wa kwamba kila saa kila saa kila saa.
Mhm.
Sasa ile kuona, Allah anasema zuyina linnasu,
Naam.
zuyina linnasi, wamepambiwa watu, wamepambiwa hubbu shahawati minan nisa,
Mhm. Naam.
kupenda yale mapambo matamani yale mambo ya kike, kwamba amepambiwa mwanaume hubu shahawati minan nisa, kupenda yale matamanio, yale vile vitu vya kike kike, akitizama anahamasika.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini sasa zuyina, wamepambiwa, linakuwa ni pambo. Pambo, hata viti hivi ukitafuta maforonye yale mapya mapya ukaweka pale, umepamba Ukiingia macho yanaburudika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini unaonaje haya yakiwa yamekaa kila siku, unayaona hapo mpaka yameshika mavumbi na nini, unayaona tu unayaona, mwisho nafika vipi? Ubongo unazoea.
Naam, kawaida.
Ningepata uwezo tena ningeyatoa haya nikaweka mengine. Haya tena, unaona eh? Kwa hiyo inafika ubongo una kifu. Sasa ni kweli mapambo ya kike yanamhamasisha mume, lakini kama itafika mahala Ukienda sokoni unayaona, ukienda kwenye mitandao unayaona, ukipita kwenye basi unayaona, ukifika pale unaona, unaenda pwani unayaona.
Mhm. Mhm.
Inafika tena ile zuyina kwamba umepambiwa, hakuna kinachopambika kwako tena, kila kitu kwako ni cha kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo ukifika kwa mkeo anakuwa ni wa kawaida, hana manake ndio yule yule binadamu wa kike ambaye wewe ilikuwa ni maalum kwako. Sasa wameshakuwa wengi katika moyo wako, wameshakuwa wengi katika macho yako, ushatizama, yani huna tena lile pambo limefutika, we si pambo tena kwako, ni mazoea.
Mhm.
Sasa huyu hajaathirika mfumo wa kiume, hajaathirika mfumo wa kike, huyu ameathirika moyo.
Mhm. Moyo ndio umeathirika.
Huyu hata akinywa yale madawa anaenda kujiumiza tu, huyu kaathirika moyo.
Naam.
Unakwenda unang'ang'ana, natafuta na kila design siku hizi zipo, za Kichina zipo, za Kizungu zipo, za Kinyizi zipo, watu wanakwenda, unakwenda kujimaliza kabisa, kwa sababu wewe ni mzima, umeathirika moyo wako.
Mhm. Mhm.
Sasa angalia namna gani utatatua changamoto hii ya kuurejesha moyo urudi katika hali ya kawaida ya binadamu.
Naam.
Lile pambo lililotajwa na Allah, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa, lirudi katika moyo wako, iwe unapambika.
Naam.
Ukimtizama mwanamke unapambika, ifika mahali ukimtizama unamuona mtu tu, unaona kama gogo, yani huathiriki chochote, basi utabakia huathiriki tu, hupati athari.
Naam. Naam. Mhm. Moyo haupati athari.
Na wanawake hivyo hivyo, kwa sababu hii athari wanaume huwa inadhihiri sana kwa sababu ya maumbile, lakini kwa wanawake pia wameathirika hilo.
Mhm. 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 Mhm.
Anakuwa ni mtu tu, yani kwa mume ni mtu tu, yani kama angekuwa ni mwanaume angekuwa hana haja hata ya kuoa.
Mhm. Naam. Mhm.
Na wanawake wako hivyo pia, wako wanawake ambao kama ingekuwa ni wanaume wasingekuwa na haja ya kuoa, unaona. Lakini kwa sababu ni wanawake, maumbile yao vyovyote itakavyokuwa bado anaweza hata ikiwa kama ni mateso, ikiwa ni adhabu, lakini ataonekana yupo, unaona.
Mhm. Aingie kwenye. Mhm.
Lakini mwanaume amewekewa mazingira, ikiwa yupo kama hivyo alivyo huyo mwanamke, yeye inakuwa haiwezekani kabisa
Mhm. Mhm.
maumbile. Sasa hizi ni changamoto ambazo wanaume, hasa wanaume wa kisasa, wengi wamekutana na changamoto hizi, wakajitafsiri kwamba wao ni wagonjwa wa kutumia yale madawa na kwenda kuyatumia, wanapata madhara badala ya kupata faida.
Mhm. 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 Mhm.
Watahisi faida fulani chache, lakini mwisho wa siku watakuja kufa kabisa, watakuwa hawana thamani katika majumba yao.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Hii ni sababu ya tatu ambayo inasema kwamba si kila kitu kinahitaji dawa. Ni moja hii kwamba haya hayahitaji dawa, haya yanahitaji mtu kurejeshwa akili yake alipokuwa.
Mhm.
Na hapa kinafanyika nini? Apate counseling, apate ushauri nasaha, apate watu wanaweza apate vitu ambavyo vinaweza kumfanya akaachana na. Moja ni kuachana na yale ambayo alikuwa maana kama ulikuwa unaangalia mapornography yale mapicha ya ovyo ovyo yale ya sijui lugha nzuri ya Kiswahili manake, yani za utupu zile.
Naam. Picha za utupu zile. Aha.
Kama alikuwa tayari ni mtu wa kuangalia, aache.
Mhm.
Akishawacha sasa, auzoeshe ubongo wake kuishi kwa kuamini kwamba mke wake tu ndio anayestahiki kuwa karibu naye.
Mhm.
Atengeneze yale mazingira, arejeshe kumbukumbu za zamani alipokuwa amemuoa mke wake, walivyokuwa wakikaa, walivyokuwa wakipendana, zile furaha zao azirejeshe katika ubongo wake. Automatically atakwenda mwisho mpaka hali itarudi kawaida na anaweza kaishi kawaida, lakini itamchukua muda, itamgharimu, lakini ndio njia sahihi peke yake.
Mhm.
Njia ya kula madawa itamuua zaidi, itammaliza zaidi, itamfanya huo wanaume utakuwa haupo tena. Unaona, hilo ni katika mambo matatu hayo, na hii ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine tufikie mahala
Mhm. Mhm.
tuamini kwamba kwanza kila jambo lina mahala pake na kila jambo lina mtu wake.
Mhm. Mhm.
Watu walivyo na tamaa ya mapato sasa hivi, wewe ukienda atakupa tu, atakwambia dawa hizo kula, atakupa tu, atakupa yeye anachotaka apate.
Mhm. Mhm. Katumie.
Sasa wewe ambao unakwenda huko unakufa, yeye hajali hilo, kwa sababu anachojali wewe kwamba amepata pesa.
Mhm.
Wanaume na wanawake,
Mhm.
tusipo tahadhari hili, Tutafika mahali tutakuwa ni watu tu tunatembea barabarani, lakini majumba yetu hakuna mwanaume, hakuna mwanamke.
Mhm.
Ni watu tumekuwa kama toi.
Mhm.
Maanake ile thamani yako ya mwanamke haipo ndani ya nyumba yako, na yule mwanaume ile thamani yake mwanamume haimo, haipo katika nyumba yake.
Mhm.
Yupo tu kana shati lake na suruali lake mwanaume, yupo na baibui lake na nini mwanamke, lakini thamani halisi haipo.
Mhm.
Kwa hiyo tumekuwa tunaishi ndani kama matoi fulani, kama midoli fulani, tumekaa tu ndani basi tumezoeana basi na nini, ah bana ndio hivi.
Mhm. Tumezoeana, tukae tu.
Lakini mwili, ajabu iliyopo, mwili zile taghayuri zile za mwili kwamba una mahitajio zitaendelea kuwa zinakuja, lakini hazifikii katika lengo kwa sababu hazijapata.
Mhm.
Ndio kuna lugha nilisema hapa nikasema kuna watu wanadhania kwamba wana matatizo ya nguvu pengine kama wanaume au wanawake, lakini ukweli ni kwamba wamekosa ushawishi.
Mhm. Mhm.
Sio kwamba wana matatizo katika maumbile, wamekosa ushawishi.
Mhm. Mhm.
Hawana ushawishi wa kuingia katika ndoa zao. Wamekosa ushawishi wa kuingia waume kuingia kwa wanawake, wamekosa ushawishi wa wanawake kuingia kwa waume zao, kuingia kwa waume. Na hili ndilo ambalo limetawala ulimwengu wa sasa kuliko huo upungufu unaosemwa.
Mhm. Mhm. Ushawishi.
Ushawishi umekosekana.
Mhm.
Na ushawishi vyanzo vyake vya kusababisha ukosekani ni kama haya niliyoyasema.
Mhm.
Vimetengenezeka mazingira mpaka imefika mahali ubongo haupokei ushawishi tena.
Mhm.
Haushawishiki. Haushawishiki kwa sababu kama hizo tatu nilizozisema.
Mhm.
Haushawishiki kwa sababu umeuzongesha kuonyesha mpaka umepoteza ule uwezo wa kuthaminisha kile kitu.
Mhm. Mhm.
Haushawishiki kwa sababu pengine kama hizo za kutokuwa na zile kuua vile vyanzo vya matamanio baina yenu kama mke na mume na nini, kuthaminia, na mwisho mkaharibu yale mahusiano yenu ndani ya nyumba.
Mhm.
Mmeua ule ushawishi ambao ulikuwa baina yenu. Kwa hiyo inafika mahala kwa sababu ya kukosekana ushawishi, wewe unadhani una mapungufu ya nguvu za kiume.
Mhm. Swali Dr. Abu Awadh linaweza kujengeka sasa hata kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza.
Naam.
Tayari ile kuthaminiana imekosekana kutokana labda na mazoea yaliyopita mipaka. Kila mtu anaishi na mwenziwe kwa mazoea tu, mpaka mwingine anakwambia naishi kwa ajili kuna watoto wangu tu.
Ndio, ndio.
Ndio kauli zinazokuja.
Ndio, ndio.
Watu wanafanyaje sasa?
Na sio lengo la ndoa.
Sio lengo la ndoa. Sasa watu wanafanyaje?
Naam. Ndio narejea hapa sasa. Kwanza wanasema kujua tatizo ni mwanzo au ni chanzo cha kulitatua.
Mhm. Mhm.
Kwanza ujue kwanza hilo ni tatizo.
Mhm.
Alafu sasa ndio uende hatua ya kutafuta namna ya kulitatua.
Mhm.
Watu wamekuwa kwa sababu ya kutujua chanzo cha tatizo wanakwenda kutafuta ufumbuzi katika njia zisizo sahihi.
Mhm. Mhm.
Manake hajui kwamba hili ndio tatizo lake, anakwenda kutafuta dawa za kutibu wakati yeye hakuwa anahitajika kula dawa.
Mhm. Mhm.
Matokeo yake anakwenda kujidhuru.
Mhm.
Lakini kwa lugha fupi ni kwamba huyu mtu akishajitambua aangalie ni jinsi gani sasa ataitatua ile changamoto yenyewe.
Mhm.
Kama nilikuwa mimi ninaonyesha mwanzoni, nikaa na mke wangu tunahurumiana, tunasameheana, tukikoseana, tunaungana mkono, tunapeana nguvu, tunahamasishana. Alhamdulillah, kila mtu anapuuza makosa ya mwenzake. Unajua watu wakiwa wapya bwana, hata mkikoseana kila mtu anapuuza makosa ya mwenzake, alimradi furaha ya ndoa inaendelea kuwepo.
Mhm. Iwepo. Mhm.
Lakini inafika kipindi kosa dogo litajadiliwa usiku kucha, watu wanalijadili, mchana kutwa watu wanajadili, mpaka inafika mahali ndo moyo unaingia kutu kabisa, yani ile rust inajaa katika moyo umekuwa mweusi kwa sababu kosa limefanyika, basi kila mmoja analijadili hilo, haliondoki, na shetani analipamba kweli kweli.
Mhm. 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 Mhm.
Matokeo yake kweli, hata mkikutana hakuna mtu ana furaha na mwenzake.
Mhm.
Zitakuja wapi? Zitatokea wapi? Hakuna mwenye furaha na mwenzake. Sasa tukishajua hili ni tatizo letu, maana hasa kila familia itakuwa na sababu zake.
Mhm.
Kwa haya niliyozungumza kwa muktasar, ina maana bali insanu ala nafsi basira. Mimi siwezi sasa nikasema wewe kafanya, wewe kafanya. Ina maana kwamba wewe angalia uko katika kundi gani.
Mhm.
Ni wale ambao mwanzoni mlikuwa na mambo, mnahusiana, mnasameana, mnapokeana vikapu, mnapokeana bakora, mnapokeana hivi, mnachumiana, mnapeana zawadi, mnapeana, mkawa mnafurahia hayo mambo. Alafu sasa hivi mmeacha kwa sababu mnadhani mmezoeana, Mnadhani kwamba sasa hivi hakuna haja tena, pengine ndio hilo tatizo lenu, basi kalitatueni hilo, rudini kule mlikotoka.
Mhm.
Maana yake haya mambo hayaishi, haya mambo yataendelea kuwa yapo tu, madhali nyinyi ni wa binadamu mko hai, haya mambo yanaendelea kuwa yapo. Kwa hiyo rejesheni yale mambo yaliyokuwa yakiwaweka pamoja.
Mhm.
Maanake hamui pamoja miili, mnakuwa pamoja nyoyo.
Mhm.
Masuala ya ndoa jamani, hayapo katika umoja wa mwili, yako katika umoja wa moyo.
Mhm.
Mili kama mnatizamana tu hivi, moyo haujakubali, hakiwi kitu.
Mhm. Mhm.
Yaani watu wanadhania, ndio maana mtu anaweza akawa anamtizama mtu anasema jamani, wenyewe wanasema demu, demu yule akiwa ndani kwako yule, yani nini hiyo miili tunatizama.
Mhm. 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 Moyo. Mhm.
Lakini kuna mtu anaishi na huyo mwanamke kuwa ni mkewe, yuko naye ndani, anatamani hata hiyo ndoa angeivunjilia mbali.
Mhm. Aona si lolote si chochote.
Unaona, si lolote si chochote.
Mhm.
Na wanaume hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa yule mwanaume yule angekuwa mume wangu yule, ningefurahi kweli.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna mtu humo ndani anasema janaume hili
Mhm.
basi tu, lakini mimi kama sio watoto ningeondokelezea zangu nyumbani.
Mhm. Mhm. Mpaka anakuja maneno kwani hufi maneno.
Unaona? Unaona bwana, mwingine kama hivyo ningekufilia mbali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu nyinyi thamani yenu kwenye viwiliwili watu wanaiona, lakini ndani ya nyoyo zenu thamani haipo.
Mhm.
Hakuna thamani ndani ya moyo. Kwa hiyo watu wa nje wanakuthamini, wanatamani.
Mhm.
Watu wa ndani ambao wenyewe tayari wako pamoja, zile thamani hazipo ndani. Wana mahusiano ya mwili, hawana mahusiano ya nyoyo.
Mhm.
Na hili ndio linalo haribu ndoa jamani. Sio swala la dawa za nguvu za kiume, sio za kike.
Mhm.
Sehemu kubwa ya madhara tunayapata sisi ni nyoyo zimeathirika kiasi kwamba mahusiano hayatengenezeki tena katika nyoyo zetu tukaweza kufurahiana.
Mhm. Mhm.
Hili ni jambo kubwa, lakini ambalo sasa tunaweza kusema
Mhm. Mhm.
niseme kama si kama la mwisho ni swala muda wangu ni swala la zile contents, kwamba mwili una vitu vinahitajika viwepo ili hamasa iwepo.
Mhm. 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 Iwepo. Mhm.
Sasa sio vivyo vitu kukosekana maana yake ndio ukale dawa.
Mhm.
Unatakiwa uangalie kwamba okay, mimi si, katika yote yaliyosemwa mimi sina mapenzi na mke wangu yako vile vile, mapenzi na mume yako vile vile, mahusiano yetu yako yale yale, zawadi kila kitu, lakini bado nahisi mimi.
Mhm.
Angalia, je, ukoje katika zile contents zako ambazo zinatengeneza mahusiano sasa ya kutengeneza mfumo wa uzazi wako wa mke na mume ili ufanye kazi sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Hapa ndio tunakuja masuala ya nutrients, virutubisho.
Mhm. Naam.
Je, unavyojiona wewe virutubisho kutokana na mfumo wako wa mahitaji ya mwili, unaishi sawa?
Mhm.
Unavyokula wewe unatengeneza mfumo ambao utasababisha uwe sawa kama mwanaume, uwe sawa kama mwanamke.
Mhm.
Ndivyo unavyoishi. Huli katika mfumo ambao unasababisha siku hadi siku mwili unapungua uwezo wake, nguvu zinapungua, kwa maana zile hali ya utengenezekaji wa joto, utengenezekaji wa mfumo, ile nani blood flow yako, zile proteins nini yale utendaji wa zile tezi za mwili wako zinaathirika, kwa sababu vile unavyovila. Sasa hii miili haijengwi na chochote, inajengwa na vile tunavyokula na vile tunavyokunywa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine mapungufu ya virutubisho husika yanaweza yakawa yanachangia kuondosha uwezekano wa mtu kuingia katika ndoa yake.
Mhm.
Kwa hiyo hapa sasa ndio tunasema sasa huyu mtu asikimbilie kwenye dawa kwanza, aangalie, je, anaweza vipi kurejesha, kwa maana apate ushauri na saha wa kuweza kujua ni kitu gani anaweza kakitumia kikarudi.
Mhm. Mhm.
Na hii ndio mifumo yetu ya kitabibu sasa.
Mhm.
Mifumo yetu ya kitabibu sisi sana tunatumia mfumo wa kurejesha nutrients, virutubisho vilivyopungua, kuliko kutafuta midawa ile ya nguvu na nini nini.
Mhm.
Mfano hapa mkononi mwangu
Mhm.
na okra karo.
Naam.
Okra karo ni okra ni bamia, sawa eh?
Naam.
Okra ni bamia.
Mhm.
Na karo hii tumekusudia carrot, sawa eh?
Ah, okay. Aha. Aha.
Na tumesema okra caro powder sababu imetengenezwa katika hali ya unga, sawa.
Naam. Mhm.
Ina maana humu ndani kuna carrot, kuna bamia, kuna matembere, kuna sukuma wiki, kuna vile vitu ambavyo tumeviweka humu ndani ya hii product ambavyo ni vile ambavyo ungekuwa unakula katika mifumo ya kawaida katika maisha yako, vinatakiwa vipatikane katika mlo wako wa kila siku.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu huvipati, ina maana mwili wako umevikosa kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata useme ule, manake huwezi kula mara moja tayari mwili ukarudi sawa.
Mhm. Naam.
Lazima kuwe na zile ratiba za ulaji ambazo zitakusababisha uende mpaka mwili urudi katika hali yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu ulaji huo ni mgumu kwa mtu kutengeneza ghafla, hasa pia ukiangalia na mifumo yetu ya maisha na hali zetu.
Mhm.
Sisi tumetengeneza mfumo, mfano hii ni poda, ni unga huu.
Mhm.
Lakini unga huu umetengenezwa katika mfumo sasa mtu ataunywa kama anavyokunywa chai, kama anavyokunywa chai au anakunywa supu, kwamba anatengeneza maji yake, anachanganya mule, anaweza katia ndani ya maji ya moto, anaweza katia ndani ya uji, anaweza katia pengine itu akaichukua akachanganya, kama hapa kuna maelezo hapa, anaweza akachanganya na asali kama hana matatizo ya sukari.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akichanganya zile akawa anakula kwa ratiba zile ambazo tunaelekeza, ina maana hizi antioxidant ambazo zinakosekana, vitamin C, vitamin K, I, vitamin A, nini folate ambazo zinapatikana humu ndani, magnesium, manganese au magnesium zinazopatikana humu ndani na madini ya aina mbalimbali na virutubisho anavipata katika mfumo wa ratiba maalum, kiasi kwamba baada ya muda fulani automatic mwili utakuwa unajikava na unarudi mahala pake.
Mhm.
Sijui kama wanafahamu kwamba hata zile kasoro za baadhi ya wakina mama kukosa ile fluid wakati wa tendo la ndoa, wakati mwingine inaweza ikawa ni tatizo kubwa ambalo linahatarisha ndoa, kwamba anapata, anaweza kawa kwingine sawa, lakini pale zile fluid au maji maji fulani hivi kupatikana hayapatikani, ikawa ni hatari katika ndoa yake.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini utumiaji wa product au bidhaa ya design hii akiwa anaitumia, maanake hii pia inarejesha, inatengeneza yale mazingira ya kurudi.
Mhm. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna mucus. Kuna mucus au utelezi ambao unapatikana katika mfumo wa hiki kilichotengenezwa.
Mhm.
Hii inaweza kasaidia mambo mengi, mambo sio ya damu, macho, mtu haoni vizuri, anakosa kuona. Hii Okra Caro inawasaidia watu wa macho tena kwa kiwango kizuri tu.
Mhm.
Inasaidia watu ambao wenye matatizo ya damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani kuna mimea ambayo imewekwa humu yenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kupandisha kiwango cha damu, masuala ya vitamin C yale na nini zimo humu ndani, madini ya chuma yanapatikana humu ndani, ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia hizo kesi.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi nimeileta hiyo kama mfano kwamba ni mifumo, na sehemu kubwa ya product zetu zipo hivyo, ni mifumo ambayo tumeitengeneza, mtu akitumia anarudi katika hali yake, kwa sababu anatumia vile virutubisho ambavyo alivyovikosa anavirejesha, lakini katika hali ya uharaka na katika mfumo uliokuwa salama na sahihi, katika hali ambayo hata lazimika kwenda akatumie, akaenda sokoni akusanye karoti, akusanye bamia, akusanye nini matembele, akusanye sijui sukuma wiki, akusanye sijui mchicha, akusanye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza ratiba zake zitakuwa ni ngumu, lakini pia ili kuimudu hiyo hali inategemea na maisha ya mtu yalivyo, lakini kwa njia hii anaweza, na hii inakuwa ni rafiki kwa kutumika kwa mtu yoyote, iwe mtoto, iwe mgonjwa, iwe mzima, iwe ni mtu ambaye ana udhaifu wa ulaji.
Mhm. Mhm.
Maana kuna mtu mwingine anawezekana ni mgonjwa na hawezi kula chakula kwa ile standard ya ulaji kama wanavyokula watu wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa anapataje hizi nutrients? Atazipataje? Manake hawezi. Lakini akiwekewa hii katika kiwango kile kinachoweka, akawa ameila ile tu, ina maana automatically inarejesha bila kuforce kula vyakula vingi, yenyewe akila inamrejeshea, zinarudi zinarudi zinarudi, automatically anajikuta yuko sawa sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama vile wale ambao wanakunywa ile juisi ya Blood Cycle.
Naam.
Blood cycle. Ile juisi ulikunywa Unaona Ile blood cycle ni hormone juice.
Naam, niko nayo. Aha. Mhm.
Ni juisi yetu mpya ambayo ina uwezo mzuri sana katika kurejesha masuala ya damu.
Naam.
Inatia hamasa ya kula, inasaidia digestion, inasaidia mambo mengi sana. Sasa mtu anapokuja sisi anaweza ile combination, ule muunganiko apewe kipi na kipi, unategemeana na hali halisi ilivyo, kwa sababu hivi vitu vinapokutana ndio vinatengeneza ule ubora wa yale mahitaji ambayo mtu anayetaka. Kwa hiyo tunashauri sana watu warudi hapa, wasikimbilie kula yale makemikali ya kuamsha nini nini, wasikimbilie vitu hivi, vitawaua zaidi, vitawaua zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tumia hizi, njoo katika mifumo yetu tukuongoze utumie mifumo hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia kama mwenyewe unaona kwamba madhali nishajua nitafanyaje, nitafanya ukafanya, lakini kwa sababu wewe ushakuwa tayari ni mgonjwa, unaweza ukaja tukaangalia tunakusaidiaje.
Mhm.
Na alhamdulillah tuna mafanikio makubwa katika mifumo yetu, tuna mafanikio makubwa sana alhamdulillah. Lakini ni njia tunazotumia sana ni kutumia hii za kurejesha virutubisho. Kuna vitu kawaida, kuna mimea kawaida wewe ukiikuta huitumii kama ni sehemu ya lishe.
Mhm.
Yaani ni mimea ambayo porini unajua ni mijani. Tunaweza ukatoka majani ya nini? Mamiti haya ya manini. Lakini sisi tunaitengeneza na kuiweka katika mfumo ambao sasa tukikupa wewe unaitumia, unasema kunywa dawa bwana, nini kunywa dawa?
Mhm.
Lakini sisi tunasema unakula lishe katika mfumo ambao sasa utauthamini na utatumia vizuri, matokeo yake unajikuta mwili wako unarudi katika hali ya kawaida. Zile changamoto, sijui mwili unawaka moto, sijui miguu inawaka moto, sijui nini nini, sijui na magesi, sijui nini, unakuta zinaondoka, lakini zinaondoka kwa sababu ulivyovitumia vimekwenda kukubaliana na mwili wako, vina detect, zinaenda kukava zile nafasi zilizopungua, mwisho unarudi katika hali ya kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaweza endapo tutakuwa tayari, tunaweza. Hizi product tunazizalisha sisi wenyewe, tunatengeneza, kwa sababu unaweza kusema labda hizo zimetiwa kemikali.
Mhm.
Sisi tunatengeneza wenyewe na tunatengeneza katika mfumo ambao hakuna kemikali tunayotia, ni ubora na utaalamu tu wa kuziandaa na kuweza kuzipeki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi tunaziandaa katika hali ambayo iko bora sana na tunazipeki katika hali hiyo.
Mhm.
Ni inaitwa ni tiba za asili, ni tiba mbadala, lakini sisi tumeziboresha katika huo uasili wake, tukaziwekea katika mazingira ambayo ni rafiki, mtu yoyote anaweza akazitumia vizuri tu na akafurahi.
Mhm.
Kitu kama hiki unaweza kukuta kikatengenezwa tena katika ubora tu sio mzuri, maana wakati mwingine ikatiwa na makemikali, ikatoka pengine Amerika, ikatoka China, ikatoka wapi, mtu anathamini anatumia. Lakini hii sisi hatukutia kemikali yoyote zaidi ya kuichukua vitu halisi na kuviandaa.
Naam. Mhm.
Njoo tumia afu uone tofauti.
Naam.
Habari ya kuvaa miwani ovyo ovyo inaweza ikakupungua kwa sababu
Naam. Sijui kupoteza kumbukumbu na mambo mengine.
kupungua kumbukumbu yatakupungukia na pengine kuondoka kabisa.
Naam. Dokta, muda umetukimbia kweli kweli, kisha muda umetukimbia.
Naam.
Naam, bila shaka tuwaruhusu wasikilizaji sasa.
Bila shaka tutawaruhusu wasikilizaji, zitatolewa namba za studio. Hii ni maalum kwa ajili ya studio, lakini pia baadaye kipindi kitakapokuendea mwisho tutatoa namba ambazo ni zangu, ili wale ambao wanataka kuwasiliana moja kwa moja kupitia kwetu watazitumia hizo za kwangu, ila hizi za sasa ni za studio maalum kwa wale ambao wanataka kuuliza maswali nikiwa hapa studio inshallah.
Naam. Mhm. Haya, shukran Dr. Abu Awadh.